Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali ambazo zinaendelea huko katika jamii. Mbele yetu hapo tupo na dokta. Tuna mambo mengi sana ya kuongea naye kwa siku ya leo kuhusiana na nyota zinaendana vipi katika mapenzi na maswali mengine mengi sana. Tutakuja kupata majibu yake siku ya leo. Hapo tupo na dokta wetu hapa. Habari yako?
Habari nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kuamka salama. Alhamdulillah.
Okay, samani dokta, labda kwa mtazamaji wa Fety Media anataka kufahamu unafahamika kama nani?
Chief Kimbunga.
Okay, bwana Chief Kimbunga, tungekuja katika mada yetu, tunataka tufahamu nyota zinaendana vipi kwanza katika masuala ya mapenzi.
Nyota zinaendana katika mapenzi kiasili, kwa maana mfano mtu mwenye asili ya nyota asili ya moto hauwezi ukamweka na mtu mwenye nyota asili ya udongo. Maana yake huyu mwenye asili ya nyota ya moto yeye atakuwa juu kuliko ambaye mwenye asili ya udongo. Kwa hiyo hapo hizi nyota mbili zitakuwa hazishabiani kimahusiano. Kama utataka zishabiane na kukaa sawa, basi maana yake umtafute fundi mwenye kujua au mwenye ujuzi wa kuweza kumpunguza ukali huyu mtu mwenye asili ya nyota ya moto. La sivyo basi kila siku itakuwa ni mfarakano na kadhalika, ukali ukali, yeye ndio yuko juu, yeye ndio mwenye sauti na kadhalika. Huyu mwenye nyota asili ya udongo, basi yeye kila siku kwake yeye itakuwa ni maumivu na kilio.
Ina maana ndoa nyingi watu wanakuwa wanateseka sana katika ndoa, yani hawaelewani. Ina maana kuwa shida ni nyota.
Tunaweza ukasema la kwanza kabisa huwa tunaweza tukasema ni asili zinazotokana na nyota. Unaweza ukakuta mtu mwenye asili ya nyota hii haiendani na hii. Hilo namba moja. Namba mbili, tunaweza tukasema kuna husda za kufanyiwa au kuonewa kijicho na kadhalika. Hayo pia yapo. Hiyo namba mbili. Namba tatu, unaweza ukakuta mmojawapo kati ya hao ananasibiwa na ujini ndani yake. Ima unaweza ukawa ni ujini mzuri au akawa na jini ambayo ni wa ushetani. Hayo yote yanawezekana. Lakini jambo jingine naweza nikasema katika swala hili la mahusiano, wengi unaweza ukakuta huwa wanakumbwa au wanaingiliwa katika mahusiano yao na watu ambao hawapendi kuona mahusiano yao yakiwa yanaimarika kwa namna yoyote ile. Kwa na wao pia wanapambana ili mradi waweze kuwatenganisha. Hayo yote yanawezekana.
Ina maana kuna watu wanatumia vitu kuwatenganisha watu. Ina maana hapo kuna uchawi ambao unakuwa unatumika.
Sahihi kabisa. Mfano mdogo mtangazaji, nikutolee wewe mwenyewe kwako wewe mwenyewe. Mfano leo hii unaweza ukawa una mchumba au una mke, sawa, lakini kukawa labda wewe kuna siku uliteleza ukatamani sehemu, lakini katika kuteleza kwako ukaitamani ile sehemu ikafikia hatua walau ukakurubia, yani ukafikia lile tendo la zinaa na yule bibie labda ambaye tayari ulimtamani. Halafu wakati umemtamani hukwenda kwa lengo la kuonyesha kwamba umemtamani wewe, labda ulienda kwa lengo la kumwambia kwamba mimi bwana nahitaji nikuoe na kadhalika na nini. Halafu baada ya kutimiza haja zako zile ikakufanya sasa uanze kumwepuka au kumkwepa na kumsahau kabisa, maana yake tayari lengo lako ulishafanyaje, ulishalitimiza. Kwa hiyo kinachokuja hapo sasa itategemea na yeye amepokeaje ule uondokaji wako au kule kuachana kwenu, unaelewa? Sasa mwingine huwa Anakubali matokeo, lakini mwingine huwa anasema ngojea na mimi nimkomeshe. Sasa anaposema ngojea na mimi nimkomeshe, anatafuta mjuzi, maana yake mjuzi mwenye kujua kuharibu mipango ya watu. Lakini pia atakapotaka kuharibu mipango ya watu, inaangalika, je, ni kweli mtu amekukosea? Sasa kama hivyo ni kweli umemkosea, kwa sababu tayari ulishamwahidi kana kwamba unataka kuoa na kadhalika na nini, alafu leo hii umekwenda umemkimbia. Kwa hiyo ndipo pale anapokwenda kwa mjuzi, mjuzi anafanya alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Umeona? Anapofanya maana yake lazima itakutokea athari. Unaweza ukakuta sasa wewe ndani humu maelewano yanaanza kuwa machache. Umeelewa eh? Mpaka nafikia labda mnaachana, au unaweza ukakuta kana kwamba kwa huyo mwanamke ambaye unaye mabadiliko akaanza kujionyesha ya kwamba kana kwamba inaweza ikaanza kukukuta hali ya kupungukiwa labda na nguvu za kiume, ukaanza kuitafuta sababu na kwenda kila sehemu, ikaja ikadhihirika ya kwamba bwana wewe kuna mtu uliachana naye, huyu mtu ulivyoachana naye hakuridhika, kwa hiyo amekuendea sehemu. Sasa tatizo linaanzia hapo. Umeona, ukija kuangalia ndani hapaeleweki. Yule bibie atajiuliza kana kwamba mbona mwanzo hukuwa hivyo, kwa nini sasa hivi imekuwa hivyo? Na wewe tayari tatizo utakuwa ushalijua na kwamba kumbe kuna mtu amenifanyia kitu fulani. Unaelewa vizuri. Sasa hapo ni jitihada kubwa ambayo itahitajika. Jitihada ambayo itahitajika wewe kama mwanaume, maana yake wewe ndo tatizo, wewe ndo sababu. Inabidi umpate na wewe mjuzi anayejua aweze kwanza kukutengeneza wewe mwenyewe na aweze kukuimarishia penzi lako ile sehemu ambayo ilikuwa sahihi ya awali. Umenielewa vizuri?
Ndio. Kwa ina maana kuna kesi kama hizi waga unazipata sana.
Kiukweli katika kazi zetu huwa tunazipokea sana sana sana, japo unaweza ukaipokea kazi nje na huu uhalisia ambao nimeuzungumzia. Umeelewa vizuri, kwa sababu mtu anaweza akaja hapo ukatizama ukamwambia bwana, jambo lililokuleta hapa sasa hizi naona ni swala la mapenzi, kuna mifaraka sana ndani kwako. Yaani imefikia hatua sasa mnaishi kama mazoea, hamthaminiani. Yaani kwa sababu labda mmezaa, kwa hiyo mnaishi sasa hivi kama mazoea. Kwa hiyo ukishalivumbua tatizo, maana yake unatakiwa sasa uangalie, je, nini kilichosababisha, utafute kile kiini cha ndani kabisa. Unakuja kukuta labda huyu mwanamama au huyu mwanababa, kati yao hawa watu wawili unaweza ukakuta labda wana majini. Umeona? Unaweza ukakuta mmoja wapo akawa na jini mzuri, hamtaki yule jini mzuri. Sasa anakuambia bwana, huyu mwanaume wako anafanya uchafu sana nje, kwa hiyo hapa bwana sisi huyu hatumtaki. Sasa unakuta kana kwamba hamumtaki vipi na wakati huu tayari washafikia washazaa tayari, hamuoni kama mtawapa shida waliokuwa nyuma yao. Kwa maana yake sasa pale itabidi ufanye taratibu zako wewe kama mjuaji. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, unaweza ukakuta mtu ana jini mbaya, ima jini mahaba. Umeona watu wanaota mpaka wanafunga ndoa huko mabaharini, mpaka wanazaa watoto, mpaka wanavishwa mapete, tayari jini unakuta kashakomaa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kama ni mwanamke, basi mwanamke huyo hawezi tena kutongozwa na mwanaume mwingine, na mahitaji yake yote anakuwa anayapata. Yaani anawekewa kabisa, bwana mimi nakupangia chumba, mimi ninachokifanya hapa kuna kwamba bwana mimi sitaki kuona mwanaume yote, pesa yote, kitu chochote ninachokitaka kinafika hapa kwa wakati. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke mpaka anazeeka yuko hivyo, maisha yake yanakuwa ni ya namna hiyo. Unaelewa? Kwa mwanamke huwa rahisi sana kufaulu, ila kwa mwanaume huwa ni ngumu kufaulu. Kwa sababu nafsi ya mwanaume unaambiwa ni sawa na maji yanayotiririka kutoka katika mlima kuja chini. Yaani nafsi ya mwanaume muda wote huwa inahangaika hangaika tu, haitulii sehemu moja. Kwa hiyo mara nyingi mitihani hiyo wanaume huwa wanashindwa ya kuweka ukaribu na majini ya namna hiyo. Majini haya huwa wanashindwa wanaume kwa sababu mioyo yao ni ya kutatarika tatarika. Endelea vizuri. Kwa sasa unapompata mtu wa design hiyo, maana yake unatakiwa ujue chanzo ni nini, nini sababu ambayo imesababisha mpaka huyu bwana au mpaka huyu bibie ndani mahusiano yake yamekuwa mabovu, au mahusiano sababu ni nini huyu na huyu mwenzake, hata kama wakai sawa, hawakai pamoja, labda katika mji mmoja, huyu anakaa kulia, huyu anakaa kushoto. Basi pia lazima uitafute sababu, nini sababu kubwa iliyosababisha mpaka hawa mapenzi yao yanakuwa hayasongi, kila siku yanarudi chini. Kwa hiyo ukijua sababu ndio ile sababu ambayo utaifanyia kazi kwa vile ambavyo inastahiki.
Okay. Kwa mfano mtu sasa ndo amekuja, anahitaji umsaidie, ina maana si una uwezo wa kumrudisha hata mpenzi ambaye ameondoka, ni mtu amemkimbia.
Sisi tunasema mara nyingi kwa mwenye kujua huwa anasema kila
Sasa shehe, nataka niulize, na maana unaweza kumrudisha mtu ambaye mpenzi wake ashamkimbia?
kitu cha kwanza kabisa. Siwezi nikasema kana kwamba mimi naweza au siwezi. Sawa. Kitu cha kwanza kabisa nitakachokifanya kwa yule muhusika ambaye tayari amefika ofisini kwangu, kwanza nitamtizama, japo tumeliona tatizo, lakini yeye si anataka kumrejesha, maanake lazima uitazame ile kazi. Je, hii kazi ina uwezekano au haina uwezekano? Kwa sababu usije ukamuingiza mtu gharama alafu aliyakuwa unakuta haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo lazima uhakiki kazi, na hata unapoihakiki kazi basi ukaiona kana kwamba inawezekana, basi utakapoifanya pia utaihakiki kazi, kazi imekwenda au kuna sehemu itakuwa imepungua. Ukiweza hilo kuliangalia hilo, basi maana yake hiyo kazi ina uwezo wa kufanyaje, wa kuitimiza. Kwa hiyo kiukweli huwa nasema mara nyingi huwa naitazama kazi hii inawezekana au hii haiwezekani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huwa anatufaulishia majambo yetu.
Na kwa mfano labda umesema kwamba unamtazama, kwa mfano sasa ndio yupo mbali, labda nje ya nchi huko, unafahamu kwamba watu wengi sana waga wanakuwaga na shida, wanashangaa wengine wapo mbali, kwa inakuwaje?
Mara nyingi huwa tunataka jina la mtakiwa, sio la mtakaji, hapana. Huwa tunataka jina la mtakiwa. Nini maana ya kusema tunataka jina la mtakiwa? Kwa sababu yeye ndio sababu ambaye anatufanya au anamfanya yule mtakaji ahangaike. Kwa hiyo lazima tumtafute yeye mtakiwa ili tuweze kumtazama. Kwa hiyo tutatumia jina lake yule mtakiwa na tutatumia jina la mama yake. Unaelewa vizuri? Baada ya kufanya hivyo ndio unaweza tukagundua sasa kwamba huyu uwezekano huu hupo kwa sababu ya nyota yake, nyota yake, kwa sababu unataka kumrejesha mtu au kumvuta mtu au kumfanya moyo wake ulainike juu ya mtu fulani. Sawa? Kwa hiyo maana yake unastahiki kuiangalia nyota ya yule mtu, yule muhusika. Yaani unacheza na nyota zake. Kana kwamba hii nyota yake hii kama ni ya moto, basi inabidi moto huyu ni ili niweze kumpunguza ukali nimpeleke katika njia fulani. Kwa hiyo kila mtu ana nyota zake. Kwa hiyo maana yake huwezi ukafanya kazi ya kumvuta mtu bila kujua kucheza na nyota yake. Ukiweza kujua jinsi ya kucheza na nyota yake, basi jambo hilo kwako haliwezi likawa na ugumu. Labda Mungu mwenyewe hajapenda, maana atakupenda pia Mungu mwenyewe apende, na kutokupenda pia ni mwenyewe Mungu anakuacha kupenda au kuamua. Lakini mara nyingi ukijua kucheza na nyota ya mtu, basi maana yake huwa hakuna jambo zito sana katika swala la mapenzi.
Basi sawa, na wewe nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ajalie shughuli zako zipate kwenda mbele zaidi ya hapa, akufanyie wepesi.
Basi asante sana.
Na shukrani sana.
Umekata.